Mama mzazi wa msanii maarufu wa muziki wa kizazi kipya Naseeb Abdul Diamond, Sanura Kasim Sandra, amefurahishwa na utoaji wa matibabu ya bure ya magonjwa yasiyoambukiza pamoja na mazoezi tiba, ambapo alikuwa mmoja wa wageni waalikwa akiambatana na baadhi ya wasanii wa filamu nchini. Sanura ameambia ENEWZ kuhusiana na baadhi ya matatizo madogo madogo ya kimwili yaliyokuwa akimsumbua, ambapo pia hakuacha kumsifia mwanae Diamond katika kumpa msaada wa kiafya, ikiwa ni kufanya naye mazoezi kwa ajili ya kuilinda afya yake.
Sikimbii naye, yeye anakimbia kivyake, yeye anakimbia beach na madansazi wake. Mimi nakimbia na anko. Basi nakimbia tu afu najifanya ni exercise asubuhi nikiamka saa 11. Natoka Mori pale Rufungila naenda mpaka chuo. Afu nageuza narudi nyumbani kila siku asubuhi.
Mimi najisikia faraja sana, furaha na upendo kwa mama yangu, ni mama yangu kipenzi, Mama Diamond, kuwa na mimi hapa, kwa sababu sio kwamba amekuja hapa kwa kingine, amekuja hapa kwa kutusupport, amekuja hapa kwa kunisupport na kumsupport. Yaani mimi ni mwanae na Esma ni mwanae, sisi wote ni watoto wake, amekuja hapa kwa ajili yetu. Na mtu yoyote anayepoteza time yake kwa ajili yako anakuwa ni mama yako.
Aidha, mama mzazi wa msanii wa kike ameondokea Bongo Flava Najma mwenye makazi yake UK, Zahra Datani, ameongea na ENEWZ kuhusiana na uzinduzi wa tiba hizo bure kwa jamii ya Tanzania kupitia kampuni ya Masa Seragem na ni jinsi gani anavyothamini kazi za wasanii akiwa mwanae Najma katika tasnia hiyo.
Najma kati ya watoto wangu ameonyesha kwamba anapenda kuimba, anapenda kuigiza. Kwa mimi kama mzazi nimekuwa nikimsapoti tangia akiwa mdogo, akiwa Uingereza, watu wengi wakamwona kwamba ana talent. Kwa hiyo na mimi kama mzazi nikaona ni wajibu wangu kumsupport, and that's what I'm doing.
Tell me what you want from me.
Mwanamuziki nyota ametoka Neo Soul nchini Marekani, Erykah Badu anatarajia kukamilisha idadi ya wanamuziki nyota kutoka nchini Kenya kwa ajili ya onyesho la muziki itakayofanyika jijini Nairobi nchini Kenya mwezi Disemba mwaka huu. Nyota huyo ambaye ni mshindi wa tuzo za Grammy, mtunzi, mtayarishaji na mwigizaji wa filamu anafahamika kwa vibao vyake maarufu kama Bag Lady, Call Tryon na Love of My Life. Hivi sasa diva huyo yupo busy akiigiza katika filamu yake mpya ambayo ipo mbioni kukamilika inayoitwa They Die by Dawn.
Oh, next to me. I just want a chance to fly.
Jarida moja maarufu la masuala ya mitindo na utamaduni limemtaja mwigizaji wa Nigeria Genevieve Nnaji kama mmoja wa wanawake 100 ambao kwa mujibu wa utafiti wao wamekuwa wakijishughulisha na mishemishe mbalimbali zenye faida kubwa kwao na kwa jamii inayowazunguka. Wengine ambao wanatokea katika orodha hii ni pamoja na Ngozi Okonjo Iweala na Deola Sagoe ambao wamekuwa mfano katika kutokomeza mawazo potofu kwa wanawake ni watu dhaifu katika jamii. Nnaji amepata nafasi hii adimu kutokana na shughuli zake mbalimbali na mchango wake mkubwa kwa jamii, hasa kupitia michango mbalimbali ya hisani, akitumia vyema nafasi yake kama mwigizaji mashuhuri kusaidia walio katika mazingira magumu. Nani siku ya Jumatatu, yeah, unaangalia East Africa TV, your number one youth channel. It's me Dominic Nyalifa. Chezea Nyalifa wewe. Kwa kweli siku hii ni nzuri sana kwani ENEWZ inamtakia kila la heri na afya njema Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa nchini Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa leo. Happy birthday to you Mr. Benjamin William Mkapa. Okay, hiyo keki tusinyimane. Na katika Hala 5 yetu kuna watoto wawili hapo moja kwa moja wanasema we love EATV Hala. Na kuna brother na bibi wake anasema EATV the number one news channel. Enoch hapa na mwanae Samueli Hala. Bado nashukuru sana. Kuna mama hapa anasema anaitwa Mama Hakimu, natokea Tegeta mtaa Msichoke. Na Pala 5 Mama Kanosa, Mama Mudi, Mama Ngoi, hao wote wapo hapa hapa Tegeta. Na pia napenda kupeperusha la nyingine kwa dadangu Raheli Madoga na mwanangu Mariam Madoga. Bwana kina Madoga mko juu na wafagilia sana Hala 5 uko Tegeta. Na kuna dogo mwingine anasema anaitwa Ibrahim Cheba hapa na pengo langu moja. Na una pengo au si? Na Pala 5 mama yangu Mama Fredi, dada yangu Egi, baba yangu Mzee Cheba na mama yangu mkubwa Mama Musa, wote hapo hapa Tegeta. Bwana Tegeta mbona mnafunika sana, big up sana Tegeta. Nitakuja. Wanasemaje Dominic unatisha. Hamna noma, au sio? Chezea Nyalifa. Na kuna washikaji wengine wasanii majembe wa ukweli, Big Mbone, Halfa Msadiki na Kashazunga, Twatwala 5 kwa Lendi, Bizo Magogo, Bido Junior wa Zeya Inc President, DJ Steven na washikaji wote wanatufahamu. Nyalifa, sisi ni wakale. Bwana mko juu. Na katika video la 5 yetu jamaa anasema what's up East Africa la 5 M tumcheki kwa siku yetu nzuri ya Jumatatu. Yeah.
What up, East Africa? What up? What's happening? It's your boy Mark. Yeah, watching East Africa TV, Channel 5.
E-Newz.